Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Wiki iliyopita mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Maganga aliita mkutano na waandishi wa habari pamoja na mambo mengine. Aliongea sana kuhusu juu yangu mimi, juu ya shauri langu dhidi ya mauaji ya Manyoni lililoko mkoani Singida. Na nilimsikiliza kwa makini sana na nilisema kwamba nitapata fursa ya kujibu pindi nitakapokuwa nimemaliza kazi kubwa niliyokuwa nayo wiki iliyokwisha pamoja na viongozi wenzangu ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuwatoa ama kuwalipia faini ndugu zetu na viongozi wenzetu waliokuwepo magereza ambao walikuwa wametozwa faini takriban milioni 350. Sikuona kama kulikuwa na haja ya kujibu wakati ule kwa sababu niliona kama ingeweza kuondoa focus yangu katika kutafuta fedha kwa ajili ya kutafuta uhuru wa watu wetu ambao ilikuwa ni muhimu, viongozi wetu wakuu wakiwemo katibu mkuu na mwenyekiti kuwa nje. Na namshukuru Mungu kwa wachangiaji wote kwamba malengo yetu ya kulipa faini yalitimia na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa mimi nimwambie DPP kwanza taifa hili linaanza kushuhudia kuwa yeye ni DPP wa kwanza anayeweza akatoka hadharani na kumconvict mtuhumiwa. DPP sio mahakama, wala DPP sio polisi. Katika shauri hili mimi nilipewa, ambao liko mkoani Singida, mimi nilipewa dhamana na polisi baada ya kukaa lock up takriban siku 3, siku ya 4 nikapewa dhamana na polisi, na tulikubaliana nirudi polisi tarehe 24 mwezi huu. Baadaye nilipigiwa simu nikaambiwa natakiwa polisi tarehe 19, jambo ambalo nilikuwa najiandaa nalo. Na katika jambo hili nilipata fursa pia kuongea na hata IGP nilipotoka polisi, na nilimpelekea message hata siku zile IGP ya majina haya ya watu ambao wameuawa kule Manyoni, na nilimuomba mimi IGP mwenyewe tuongee naye hata kabla sijaitaja ile listi hadharani, nikifanya hivyo kama mbunge, waziri kivuli wa mambo ya ndani na mtu ambaye nachukia kuona watu wanauawa ovyo. Sasa DPP juzi katika mazungumzo yake, kitu ambacho kimenifanya nimjibu, kwanza hana mamlaka kisheria ya kuita vyombo vya habari na kuanza kunihukumu kabla ya mahakama haijanihukumu. Ana hayo mamlaka kisheria. Anakwenda kinyume kabisa na utaratibu wa kazi yake. Anakwenda ni ile aliyofanya ni kudhihaki ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali katika taifa hili. Mshtakiwa anapokamatwa na polisi, polisi wanafanya upelelezi, polisi wanapeleka jalada baada ya upelelezi kwa DPP. Yeye anaangalia kama kuna charge ama kama kuna mashtaka, anapeleka mahakamani. Yeye anakuja kujenga kesi yake pamoja na polisi kama ameiona, na mimi nakuja na mashahidi zangu pamoja na watetezi wangu. Anayefanya maamuzi juu ya mashtaka kwamba ni genuine ama sio genuine ni mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa swali kubwa ambalo watu wanatakiwa wajiulize ni kwa nini DPP amekuwa na mamlaka makubwa sana katika taifa hili, huyu tuliye naye? Ni kwa nini DPP anaweza akapreempt hata maamuzi ya koti? Ni kwa nini DPP anatoka hadharani anajaribu kumkemea mbunge, mwendesha mashtaka wa serikali wa umma anatoka hadharani na kujaribu kumchafua mbunge, kumdhalilisha mbunge, wakati mahakama bado haijafanya maamuzi wala kesi bado haijasikilizwa? Na mbaya zaidi, DPP alisema kwamba kuna jambo ambalo yeye na ofisi yake watajua watanifanya nini. Maganga Biswalo, kama kuna mtu ameumiza watu wengi nchi hii, wewe ni aidha namba 1 ama namba 2. Muumiza watu wengi sana, mioyo ya watu mengi sana imepondeka. Hawakwambii pengine hawana guts nilionayo mimi. Hawakwambii pengine wanaogopa, wanasubiri rejimu ipite, na itapita hii rejimu, Kwa sababu rejimu haiongozwi na Mwenyezi Mungu wala haiongozwi na Yesu. Itapita. Itapita kwa namna yoyote ile, utawala huu utapita. Ama mvua inyeshe ama mvua isinyeshe, utawala utapita. Umeumiza watu wengi sana. Umetumia ofisi yako vibaya sana. Na hata leo unaitumia ofisi yako vibaya mbele. Mimi kwangu nimeshatumia ofisi yako vibaya. Shaniweka magereza kwa kuniwekea mapingamizi tu, nimekaa ofisi yako imeniweka jela bila dhamana kwa muda mrefu. Vivyo hivyo mwenyekiti wetu wa chama taifa. Lakini sisi ni wachache miongoni mwa hao ambao wengi wanapata tabu. Watu wengi wako magereza kwa kesi za utakatishaji fedha. Wengine wanakaa magereza miaka 3, miaka 4, baadaye unawafutia mashtaka, wanaonekana hawana mashtaka. Mfano ni mkurugenzi wa TPDC, kanja kazi miezi zaidi ya miaka 3. Ukampeleka mahakamani kwa matumizi mabaya ya ofisi. Baadaye umemfutia mashtaka miaka 3, yuko kazini, kuna confusion. Na rais akamrudisha kazini mtu ambaye wewe ulisema, ulimhukumu kwamba ukampeleka mahakamani kwamba ana mashtaka ya kutumia ofisi vibaya. Na hii inakufundisha nini, Maganga? Hii inakufundisha kwamba mwenye mamlaka ya kuconvict ni mahakama, sio wewe. Wewe una mamlaka ya kupeleka shauri mahakamani, jaji ama hakimu anasikiliza watuhumiwa ama washtakiwa ambao umewapeleka, alafu mahakama inaamua. Sasa wako watu wengi nyoyo zao zimeumia, ziko familia nyingi sana umezumiza, zimeteseka. Watu wanalia ndani, machozi yao yanalili, machozi ya damu yanamiminika ndani. Na leo una confidence kabisa ya kusema chochote, ya kufanya chochote, ya kwamba unaweza ukaamua chochote. Ndio maana uogopi hata kutoka hadharani na kumtisha mbunge, uogopi kutoka hadharani na kuabuse ofisi yako, uogopi kutoka hadharani na kila siku utaja watuhumiwa. Sasa leo kuna watu wengi wako magereza kwa sababu ya kesi za utakatishaji fedha na money laundering. Ofisi yako pamoja na polisi wameshindwa kuestablish ushahidi. Tunakaa jela mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Mnakuja mnasema mmetoa avenue ya msamaha. Watu wengi wanaomba msamaha si kwa sababu wana makosa. Watu wengi wanaomba msamaha kwa sababu ya uhuru, wananunua uhuru wao. Watu wengi wanaomba msamaha kwa sababu wanaona watafia magereza. Leo mtu anaomba msamaha kwa miaka 3, miaka 4, polisi na ofisi yako inashindwa kukamilisha ushahidi. Alafu mtu leo anakuwa convicted kwa kuomba msamaha. Kuna damu, kuna sauti nyingi zinakulilia, nyingi sana. Na pengine hujawahi kuambiwa, na wanakuficha kwa sababu wanakuogopa kwamba unaweza ukaamua chochote wakati wowote, na unafikiri mamlaka inakubackup ni Mungu. Mimi nikuhakikishie tu ni kwamba huu wakati utapita. Na wakati ukipita, Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda wema utavuna wema. Ukipanda ubaya utavuna ubaya. Na kuhakikishia kama Mungu aishivyo. Na kuhakikishia mimi kama Mungu aishivyo. Kwanza sikuogopi, na siogopi unaweza ukaamua kitu gani juu ya maisha yangu, kwa sababu anayeweza akaamua maisha yangu ya milele ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kuelewa kwamba sikuogopi, na hakuna namna yoyote unaweza kanitisha nikakuogopa. Hiyo, na nitaendelea kufanya kazi yangu bila kuogopa. Fanya chochote. Narudia tena, Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho avunacho. Mimi nathubutu kukwambia, ambao hawakuambii ni wengi kuliko mimi. Ambao wataona hii video wengi watafurahi, ni wengi ni wafurahi, nchi itafurahi, kwa sababu arrogance yako imepitiliza. Sasa leo nilikuwa nifanye mkutano na waandishi wa habari public. Asubuhi nimevamiwa na jeshi la polisi hotelini, lakini hawakufanikiwa kunipata. Sasa sifahamu kama ndio umeanza mkakati wako wa kunitengenezea mashtaka ama kesi, kwa sababu katika taifa hili wewe una uwezo wewe wa kugeuza kesi ya ugomvi wa ndoa kuwa chochote kile. Lakini nakuhakikishia rafiki yangu, nakuhakikishia ndugu yangu, hiyo ofisi ulionayo sio ofisi yako, ni ofisi ya umma. Hiyo ofisi ulionayo mamlaka yake yako kisheria, mamlaka yake yako kikatiba. Kila unachokifanya kiko recorded. Kila mtu unayemuumiza machozi yale yako recorded. Kuna siku na saa ambayo utaijua wewe, utajibu kama ambavyo wengine huko nyuma waliumiza watu na wakajibu. Yuko wapi Gaddafi? Yuko wapi rais wa Sudan ambaye leo aliyowatuma wakapiga watu Leo anamkabidhi kwenye mahakama ya kimataifa. Iko wapi? Siasa zinabadilika, mamlaka zinabadilika. Nenda hapo Kenya ujifunze. Uhuru na Ruto walikuwa darlings miaka michache iliyopita. Leo Ruto na Uhuru ni maadui wakubwa katika nchi ya Kenya. Siasa zitabadilika, mamlaka yatabadilika, na kila anayeonea mtu katika taifa hili atajibu, kwa sababu ni kanuni. Karma ni kama basi linamchukua mtu yoyote linamkuta stand. Sasa kauli yangu ni moja tu kwako, mimi sikuogopi, na unaweza ukafanya chochote unachotaka kufanya kwangu. Fanya chochote unachoweza kufanya, lakini sikuogopi na simwogopi mtu yoyote katika nchi hii, na usirudie kunitisha tena. Kuna kesi nyingi nazo mimi mahakamani. Unaweza ukashauri kwa mamlaka yako ambayo unaona na mamlaka makubwa sana. Unaweza ukashauri ni nyongo kama unataka. Unaweza ukashauri nikapata adhabu yoyote kama unataka. I don't care anymore. Lakini nakuhakikishia kama unapanda wema utavuna wema, na kama unapanda ubaya utavuna ubaya. Only time will tell. Acha kunitisha, acha kusumbua watu, tenda kazi kwa haki. Una mamlaka wewe, una mamlaka ya kisheria ya kutoka public na kuanza kuniconvict mimi. Mwenye mamlaka hayo ni mahakama peke yake. Na nimtake jaji mkuu autazame mwelekeo na sinking ya DPP katika taifa hili, kwani mahakama kama itakuwa inafanya kazi kwa kuangalia matakwa ya State Attorney Department, watu wakipoteza imani na mahakama, taifa hili litakuwa ni sehemu mbaya sana.